Wakiwa hapo kwenye hiyo sherehe, ndipo mumewe alipomuona mwanaume mmoja ambaye alimtuhumu kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mkewe, na ndipo ule uhasama wao ukaibuka upya na kukazuka ugomvi mkubwa kati yao, yaani mtuhumiwa na mumewe, na ndiyo ukapelekea mtuhumiwa kutekeleza mauaji hayo siku ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1978. Pia ilielezwa pale mahakamani kwamba kabla ya kutekeleza mauaji hayo, mtuhumiwa aliandika barua nne na zote zilikuwa na tarehe hiyo hiyo ya 21 mwezi wa pili mwaka 1978, na barua hizo ziligunduliwa na polisi na zilifikishwa pale mahakamani kama kidhibiti. Barua tatu zilikuwa zimeandikwa kichwa cha habari kisemacho "kwa yoyote anayehusika", na moja ilikuwa inamhusu mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Mama Gaudensia ambaye alikuwa ni rafiki wa mtuhumiwa. Barua moja kati ya zile tatu zilizoandikwa kichwa cha habari kisemacho "kwa yoyote anayehusika" ilisomwa pale mbele mahakamani kama ifuatavyo, na nukuu: C mkwaju O Box 1950 Dar es Salaam, tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1978, kwa yeyote anayehusika. Uamuzi niliyouchukua ni wa mwisho. George mume wangu, naomba.